Ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiwa katika madrasa yetu hii ya Ussisa ghala Taqwa, tunachukua fursa hii kuwaalika Waislamu wote na viongozi wote na watu wote katika mahafali makubwa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika tarehe 26 na tarehe 27 ya mwezi wa 9, na ratiba itakuwa ni kama ifuatavyo. Tarehe 26 patakuwa na kongamano la wanawake asubuhi kuanzia saa 3, litakwenda kiasi cha masaa 3. Baada ya hapo, baada ya salatu Jumua, litaendelea jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo litasimamiwa na wanawake. Lakini baada ya salatu al-maghrib ya siku hiyo ya tarehe 26 patakuwa na usiku wa Lailatul Quran. Lailatul Quran ni usiku ambao umeandaliwa kwa ajili ya wasomaji wa Qurani waweze kusoma Qurani kwa ajili ya kuinawirisha hadhara yetu hii, na itakwenda kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Lakini siku ya tarehe 27 sasa, ambayo ndio kilele, asubuhi kuanzia saa 2 patakuwa na dua maalumu ya kuiombea taifa pamoja na kuwaombea viongozi mbalimbali wa kiserikali na viongozi wetu wa kidini, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee madhila mbalimbali hapo, lakini pia na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe amani na aiendelee kuitunza nchi yetu hii. Itaanza saa 2 itakwenda kiasi mpaka saa 6, na patakuwa na hutuba mbalimbali za viongozi mbalimbali na mashehe mbalimbali watakaokuwepo katika mikoa mbalimbali, mkoa wetu wa ndani hapa wa Dodoma, lakini na mikoa mingine ya nje. Lakini baada ya hapo mchana patakuwa na jambo la zafa saa 10, ambayo zafa hii inaanzia kule markazi ilipoanzia kule chini, watu wote wanafahamu. Lakini baada ya zafa, baada ya magharibi, baada ya salatu isha, siku hiyo tarehe 27 itakuwa ndio kikao rasmi sasa cha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.